Sasa leo nataka tuangalie somo linalosema mamilioni wamedanganywa na hadithi, na ni mwendelezo wa lile lile somo la jana. Na leo tutaangazia sana sana kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Tutasoma mafungu, lakini pia tutatazama historia kwa kunukuu baadhi ya vitabu vya historia vinavyotueleza nini kilichobadili utakatifu wa Sabato kutoka siku ya saba ambayo ni Jumamosi na kwenda Jumapili, na watu wengi wakiabudu kwa hiyo siku. Na ukifuatilia takwimu utagundua asilimia kubwa ya wakazi duniani wanaabudu Jumapili. Asilimia kubwa ya wakazi duniani, ukiondoa asilimia ndogo, na nasema asilimia kubwa kwa sababu sina actual number, kwa hiyo naogopa kusema kwa sababu tunaenda hewani nisije nikanukuliwa nimetoa takwimu za uongo, ila nasema kwa asilimia kubwa. Na hata ukitazama kwa mfano Waadventista wa Sabato duniani ni wachache sana, sidhani hata kama tunafika bilioni, hatufiki B. Na duniani tunakadiriwa ya kwamba yapata watu bilioni 7 na kuendelea. Sasa katika bilioni 7 sisi hata bilioni 1 tu Waadventista hatufiki. Maana yake tuko kwenye milioni hapo. Kwa hiyo utagundua sehemu kubwa ya wakazi duniani wanaabudu Jumapili, na sehemu nyingine ndogo pia inaabudu siku zingine kama Ijumaa, na sehemu ndogo pia ya wapagani waliopo duniani. Kwa hiyo utagundua kama sehemu kubwa ya ulimwengu inaabudu Jumapili, tunataka kutafuta sababu gani imesababisha au ni nani aliyeuondoa utakatifu wa siku ya Sabato kwenda utakatifu wa siku ya Jumapili. Na nachelea kusema sio wote, lakini sehemu kubwa ya Waadventista wa Sabato ukituuliza imekuwaje leo watu wengi wanaabudu Jumapili, hatuwezi kusema. Na unajua kwa nini hatuwezi kusema? Tuna hiki kitabu cha Sabato ya Kweli. Nimeamua kutumia huu mfano wa hiki kitabu. Mara nyingi huwa tunawapa watu ambao sio Waadventista, ambao kiuhalisia wameamua kuja kwetu pengine, au tunapoenda kushuhudia tunawapa haka ka kitabu. Lakini naweza nikasema kwa asilimia 90 Waadventista hatujakasoma haka ka kitabu. Uongo uongo? Asilimia 90 ya Waadventista tulioko hapa, haka ka kitabu huwa tunanunua kuwapa watu, ila sisi hatukasomi. Na hapa ndani kuna mahali nitafika nitanukuu maelezo ambayo kiuhalisia yameandikwa hapa ndani kuhusiana na utakatifu wa Sabato kuhamishwa kwenda Jumapili, na hilo limeandikwa. Na ndio maana mara nyingi tunapohojiwa na kuulizwa maswali kuhusiana na Sabato tunakuwa wazito kuyasema kwa sababu hatuna hiyo elimu, na elimu imeandikwa katika vitabu tulivyo navyo sisi wenyewe. Badala ya sisi kujilisha alafu tuwape wengine, tunawapa wengine ili wao waje watulishe.